Anaitwa Ali Daei, ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Iran na klabu ya Bayern Munich. Huyu mwamba ndio anashikilia rekodi ya ufungaji wa dunia kwenye ngazi ya mataifa, ameweka wavuni mabao 109. Wanairani wanamuita Mr Goal na ndio nickname yake. Namba 1 anashikilia Ali Daei akiwa anatokea pale Iran akiwa na mabao 109. Namba 2 ni Cristiano Ronaldo akiwa na mabao 100 akitokea pale Portugal. Lakini namba 3 inashikiliwa na Ferenc Puskas akiwa na magoli 84 akiwa anatokea pale Hungary. Kwa hiyo Cristiano Ronaldo ana safari ya kufunga mabao 9 ili amfikie rekodi ya Irani huyo. Namna hii, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa watu wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia mmetana notification. Kama ndo mara ya kwanza huenda unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana. Leo kama ilivyokuwa ada au kawaida, kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za michezo za kitaifa hadi kadhalika za kimataifa. Basi tupo Jangwani na tunaambiwa Saidi Ntibazonkiza aliyefunga Taifa Stars hatua Yanga rasmi. Tuitazame habari hii kiundani zaidi. Ni kwamba tunaambiwa klabu ya Yanga imemsajili Saidi Ntibazonkiza mwenye umri wa miaka 33 kutoka nchini Burundi, ambaye nyota huyo amesajiliwa na Yanga Oktoba 12 akiwa mchezaji huru. Mchezaji huyo ndiye aliyefungia Burundi goli katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Tanzania ambapo ulichezwa Oktoba 11 na pale majira ya saa 10 jioni kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo Burundi iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Hersi Saidi anasema mkataba wake ni wa mwaka mmoja na nusu na ataanza kuitumikia Novemba 15 mwaka huu, ndivyo alivyoweza kusema Engineer Hersi Saidi. Lakini msimu wa 2019 alipata dili la kujiunga na Vital O ya Burundi, ila hakuweza kucheza. Miongoni mwa timu ambazo amecheza winga huyo ni pamoja na Kaiser Loud, alicheza mechi 10 na kufunga mabao mawili. Lakini safari ya winga huyo mpya wa Yanga inako namna hii, muite Said Ntibazonkiza. Mnamo mwaka 2003 hadi 2005 alichezea Vital O, lakini 2005 hadi 2010 alichezea NEC. Mwaka 2010 hadi 14 akacheza Cracovia. Mwaka 2014 hadi 15 akachezea Akhisar Belediyes. Mwaka 2015 16 akachezea Kaisen. 15 16 pia hiyo hiyo akachezea Kaisen B. 17 17 2017 akaichezea Kaisar Kaizaloda. Mwaka 2019 2020 akawa amerudi pale Vital O, lakini sasa rasmi mwaka 2020 pia anaitumikia Dar es Salaam Young Africans. Ni Saidi Ntibazonkiza ambaye aliweza kutia msumari kwenye mechi ya kirafiki kati ya Burundi na timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Hivyo Yanga wameweza kumsajili. Lakini pia habari nyingine inaniambia rais wa TFF awateua GSM kamati ya ushindi Taifa Stars. Na tunaambiwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia Oktoba 13 leo ameweza kuteua kamati, ameweza kuunda kamati ya ushindi wa timu ya taifa. Kamati hiyo itaongozwa na Ghalib Said Mohamed, wakati makamu wake ni Salim Abdallah na katibu na wa kamati hiyo ni Hersi Said Mwiti, Engineer Hersi Said. Lakini pia niliweza kubatika kuipata barua hiyo kutoka TFF na nikasema lazima kama mwana Talent Online TV niweze kukusogezea kwa haraka haraka barua hiyo ambayo nimeipata kutoka pale TFF inasema taarifa inasema rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameunda kamati ya ushindi ya timu ya taifa Taifa Stars. Kamati hiyo itaongozwa na Gharib Said Mohamed, wakati makamu wake ni Salim Abdallah, lakini katibu wa kamati hiyo ni Hersi Saidi. Wajumbe ni Abdallah bin Kilei bin Halib, lakini pia yupo Anita Rehubiza, Beatrice Singano, Christine Manyenye, Farid Nahid na Faisal Abi. Wengine ni Faruk Bakoza, Haji Manara, Jerry Muro, Mohamed Nasor, Nandi Mwinyombela, Patrick Kahemele na Philemon Ntahilaja. Barua hiyo ndio ile ama taarifa hiyo ndio ilikuwa inasema hivyo.
Majina kidogo ni changamoto, lakini tunaenda nayo sawa. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe. Lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Kumbuka ni masaa 24, siku 7 za wiki. Instagram kule account yetu ni Talent Online TV, tunakuwekea update za mastars zinazotrend kupitia social networks mbalimbali. Kumbuka ni Talent Online TV. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na